Mtazamaji wa Dodoma City TV, karibu katika kipindi chako pendwa cha Sanduku la Nane Nane. Kipindi hichi kinalenga kukuonyesha mambo mbalimbali ambayo yatafanyika kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8 ambayo ni maadhimisho ya wakulima, sikukuu ya Nane Nane. Leo tupo kata ya Mtumba ambapo wananchi wanaweza kueleza namna gani watanufaika na maonyesho hayo. Twende tukawasikilize na kuwatazama kwa umakini zaidi wananchi wa kata hii waweze kutuambia namna watakavyonufaika na maonyesho haya. Utakuwa nami nahodha wa kipindi chako Abdul Juma, ungana nami mwanzo mpaka mwisho uweze kupata madini ya Sanduku la Nane Nane.
Kwa kweli Nane Nane ni sikukuu ya wakulima. Pia na mimi mwenyewe ni mkulima ambao ninapenda sana habari ya kilimo, na fursa kubwa sana tunayoipata pale Nane Nane hasa kwenda kujifunza namna ya kulima, kwa sababu kilimo ndicho kinachotupa faida sisi wananchi. Ukienda maana kilimo chetu tunachokuwa tunakilima, tulikuwa tunakilima kilimo cha kizamani sana. Lakini sasa hivi ukienda pale Nane Nane unapata elimu nzuri, utakuta hasa upandaji wa mahindi, jinsi ya kupanda, wanapanda kwa mistari na kwenye mita. Ukipata kile chakula heka moja unaweza ukapata zaidi ya magunia ya kutosha kuliko kile kilimo cha kienyeji. Na kuna upandaji hasa wa mboga mboga, hata mboga unavyopanda mboga sio kama tunavyopanda ilivyo tunapanda zamani. Sasa hivi upandaji wa mboga na wenyewe uko vizuri, na kuna kilimo cha matunda pia na yenyewe tunanufaika kwa kweli kwa mambo mengi sana ya kilimo ambayo yanatusaidia hata sisi wakulima tumeanza kujifunza. Hata sisi wenyewe tunaanza kutumia zile mbolea ambazo tulikuwa sisi tunatumia mbolea za samadi, lakini sasa hivi tunatumia hata mbolea za chumvi chumvi kwa ajili ya kupata mazao mengi. Kwa kweli Nane Nane ni sehemu ya kujifunza mambo mengi sana ya kujifunza pale Nane Nane. Ukienda hasa sisi wakulima, mimi huwa sifati kwenda kuangalia tu labda wanyama nini, bali huwa ninaenda kwa ajili ya kujifunza mambo ya kilimo. Maana kilimo ni kizuri sana, ukijifunza pale unapata faida nyingi sana za kilimo.
Mtazamaji wa Dodoma City TV, nadhani tumeweza kuwasikia kwa umakini na imani ukiwasikia vizuri unaweza ukapata ujumbe mzuri ambao una uwezo kuwa tiba kwako, maana sanduku lina mambo mengi na haya ni machache kati ya yale yote ambayo tumekuandalia kwenye Sanduku la Nane Nane. Ulikuwa nami Abdul Juma, nami nakusihi uende ukashiriki maonyesho ya Nane Nane, kwani yana faida kwako na kwangu na jamii nzima. Kilimo ni uti wa mgongo.